Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tujadili taarifa za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X tunapatikana at Cawabe Media. Mreto Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, na hapa niko na mchambuzi wa Zam Ernest Singano. Tuko vizuri kwa ajili ya kuzichakata taarifa za kimichezo. Kwema?
Bana, nipo vizuri.
Tuko vyema kabisa.
Mambo yanaenda kabisa.
Burudani kabisa.
Burudani kabisa, tupo vizuri, tumeamka ikiwa ni siku nyingine kabisa.
Yeah, ndio. Naam. Tukianza moja kwa moja kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, baada ya ukimya wa muda mrefu watu walikuwa wanasubiri kwa hamu Simba wakianza kushusha mashine, hatimaye wameanza kuzitambulisha mmoja badala ya mwingine, na huyu ni mwamba aliyekuwa anakipiga pale katika klabu ya Mamelodi Sundowns, Masandawana pale ya klabu ya nchini South Africa, ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, mbavu ya kushoto Rushine ametua pale rasmi kabisa. Kutua kwenye kikosi cha Simba, unaiona nafasi yake ikiwa wapi? Hem, tupe kiudadavuzi zaidi kuhusiana na huyu mchezaji ambao kwa wale ambao wasiomfahamu zaidi bwana huyu Rushine.
Of course ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye amekuwa ni ingizo jipya kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba baada ya ukimya wa muda mrefu sana kama ulivyozungumzia. Imekuwa ni miongoni mwa sajili bora kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni mchezaji ambaye amehudumu katika ligi ya South Africa, PSL, tunajua ni miongoni mwa ligi bora sana.
Yeah.
Amekipiga pale na amekuwa ni mchezaji mzuri. Amecheza Mamelodi Sundowns lakini pia vilabu tofauti tofauti. Kumbuka tunavyozungumzia Rushine ni miongoni mwa mchezaji ama ni miongoni mwa mabeki bora sana ambao tunakuwa nao, ambao tutakuwa nao katika ligi kuu soka Tanzania bara 2025 2026. Kumbuka huyu mchezaji amehudumu katika klabu ya Mamelodi Sundowns, miongoni mwa klabu kubwa sana katika nchi ya South Africa pale, lakini pia amehudumu vilabu tofauti tofauti sana kabla ya kuja Mamelodi Sundowns.
Yeah.
Mwaka 2021 tunamzungumzia ni beki bora wa ligi ya South Africa. Tunajua ligi kubwa, anapata beki bora 2021. Hiyo ndio imekuwa sababu kubwa sana Mamelodi Sundowns kumuona 2021 Mamelodi wakahitaji huduma yake. Rushine ameingia katika kikosi cha Mamelodi Sundowns, akahudumu kwa muda wa kipindi kifupi, lakini tatizo moja ama tatizo ambalo limekuwa likimsumbua ni majeraha. Baada ya kuingia Mamelodi Sundowns alianza kusumbuliwa na majeraha, mwisho wa siku akakaa nje kwa kipindi kirefu sana. Amerudi katika kikosi cha Mamelodi Sundowns. Tunajua ni timu kubwa, watu amerudi pale watu wamekuta ameshakava eneo lake ama ameshakuta amekava nafasi yake. Nini cha kufanya kwa Rushine? Ni Mamelodi Sundowns kumtoa kwa mkopo ili kwenda kupata nafasi ya kucheza. Baada ya mkopo wake kuisha kurudi sasa Mamelodi Sundowns, Mamelodi wakaona nini cha kufanya ama mchezaji akaona nini cha kufanya. Kurudi watu wamekava nafasi yake, Rushine yeye anahitaji nafasi ya kucheza, akaamua ni nafasi ya kwenda kutafuta changamoto mpya ama ni nafasi sasa yeye kuondoka Mamelodi Sundowns. Hatimaye Simba wameweza kuipata saini yake. Nini wanakuja kunufaika na huyu mchezaji katika kikosi cha Simba? Kwa namna ambavyo tunaimulika Simba ambao msimu umetamatika 2024 2025, ni Simba ambayo imekuwa ikifanya makosa sana katika eneo la ulinzi. Tumeona wakina Che Malone Fondoh, lakini pia Abdulrazak Hamza, Che Malone Fondoh ni wachezaji ambao wanakipiga katika eneo la nyuma la wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Simba wameona umuhimu wake, wameona uwezo wake, Rushine wakaenda kugonga hodi Mamelodi Sundowns na wakafanikiwa kumpata kwa mkopo. Simba atanufaika na nini na huyu mchezaji? Ni mchezaji ambaye anaweza akahudumu kwa nafasi tatu uwanjani. Anaweza akacheza kama kutokea kushoto, lakini pia anaweza akacheza kama center back, lakini pia anaweza akacheza kama kiungo mchezeshaji. Lakini kwangu mimi nafikiri Mwalimu Fadlu Davids nia ama malengo makubwa sana ya kumsajili Rushine ni kwenda kuchukua nafasi ya center back ambaye wamempa mkono wa kwaheri Che Malone Fondoh. Ni moja kwa moja Rushine kwangu mimi kwa uwezo wake anaenda kuingia moja kwa moja katika kikosi cha Mwalimu Fadlu Davids, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya making, ni mchezaji ambaye anapeleka timu mbele. Kwa hiyo kwangu mimi miongoni mwa sajili bora sana ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameifanya ni miongoni mwa huyu beki. Ni mchezaji ambaye ama nataka niweke taswira kwa Mwalimu Fadlu Davids ambaye ameanza kikosi na cha Simba kwa mwaka mmoja, huu ni mwaka wa pili sasa anaenda na kikosi hiki.
Ndio.
Wengi waliongea kwamba kikosi cha Simba kina experience, wachezaji ni wapya, lakini miongoni mwa wachezaji ambao wana experience sana na atakuja kukiongeza kitu katika kikosi cha Simba ni miongoni mwa Rushine. Ni mchezaji ambaye amehudumu katika kikosi cha Bafana Bafana kwa muda mrefu sana, na pia amecheza katika FIFA World Cup, mashindano ambayo yametamatika kwa upande wa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana experience na wekundu wa Msimbazi Simba wanaelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika pamoja na ligi kuu soka Tanzania bara.
Ndio.
Hivyo Rushine ataenda kuwasaidia Simba katika klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Ni mchezaji ambaye anaenda kuwapa impact kubwa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio, miaka yake 29 anatua ndani ya kikosi cha Simba. Kwa nini Simba wasingeangalia namna ya kushusha vijana zaidi? Kwa sababu ukiangalia miaka 29 hana muda mrefu sana anaweza akastaafu huko mbele kutokana na jinsi ambavyo mpira unavyoenda na hata ligi yetu kwa jinsi inavyoendelea kukua inahitaji vijana zaidi. Kwa nini Simba wasingekuja na project ya vijana zaidi, kimfano kama kwenye hili eneo la ulinzi ambao ndio eneo ambalo linatazamiwa zaidi kama moja kati ya eneo kubwa ambalo ni la muhimu kwenye club?
Well, nimekuelewa kwa namna ambavyo umezungumza.
Ndio.
Ndio maana Simba wao wameona changamoto ya mchezaji kwa sababu alikuwa amesumbuliwa na majeraha muda mrefu, na tukumbuke amekaa nje kwa muda mrefu, lakini pia ukiangalia changamoto ya umri miaka 29, ndio maana Simba wao waka option ya kwanza kabisa ni kumchukua mchezaji kwa mkopo na hakuweka ile rasmi kwamba watamsajili labda kwa miaka mingapi, hapana.
Ndio.
Ndio maana Simba wao option ya kwanza wakamsajili kwa mkopo, lakini kwangu mimi siamini kwamba umri utaweza kumhukumu sana uwanjani. Kwangu naamini sana kwenye uwezo wa Rushine.
Ndio.
Rushine ni mchezaji mzuri sana ambaye ana performance nzuri, ana confidence akiwa uwanjani. Kwa hiyo kwa Simba sidhani kama kwa umri unaweza ukawa ni changamoto sana kwake mchezaji. Kwangu mimi naamini kwenye uwezo wake. Ni mchezaji ambaye ni mzuri sana, ataofa Simba kitu kizuri sana katika msimu ambao unafuata ligi kuu soka Tanzania bara.
Sawa, lakini pia amechukua nafasi ya Che Malone Fondoh ambaye ameagwa leo rasmi kabisa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Che Malone Fondoh ulikuwa wakati wake sahihi kuondoka ndani ya kikosi cha Simba?
Of course ni wakati sahihi kwa Che Malone Fondoh. Alikuwa ni mchezaji mzuri, tukumbuke Malone anaingia Simba, alianza kwa confidence ya hali ya juu, alianza kwa uwezo mkubwa, miongoni mwa mabeki ambao Simba walikuwa wanategemea, basi ni jina la Che Malone Fondoh. Ukuta wa Eliko, Baraka Addison Mpenja kumpa hilo jina hakukosea, kwa sababu alikuwa ni beki ambaye anafanya tackling sana, beki mwenye uwezo wa hali ya juu.
Ndio.
Mwanzo tunaingia na tazama, hata ni wewe ulikuwa unaona, kwa sababu hadi anapewa jina la Eliko, kwa waliona kwamba alikuwa na kitu. Simba wanampa mkono wa kwaheri Che Malone Fondoh. Well, wamefanya uamuzi sahihi kwa upande wao, sababu anaingia ni bora zaidi ya Che Malone Fondoh. Che Malone Fondoh kuna wakati hata mashabiki wa Simba wenyewe wakiwa wanatazama mpira ama hata kocha ama benchi la ufundi, ni kama pia kuna muda walikosa imani naye. Kuna muda kama unakumbuka Che Malone Fondoh alikuwa anaanzia benchi, Karaboue Chamou akaanza kupata nafasi. Nini ambacho Che Malone Fondoh kwake kilipungua? Ni confidence, kuto kujiamini. Unakumbuka baadhi ya mechi za Simba, mashindano ambayo yamefika hadi finali, ni kombe la shirikisho barani Afrika of course. Che Malone Fondoh alikuwa ni mtu ni source ama ni mtu wa kwanza kabisa ambaye kwa namna moja ama nyingine aliifelisha Simba katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Alifelisha Simba kivipi? Baadhi ya mechi tunazikumbuka. Kuna mechi moja ambayo Simba alicheza Benjamin Mkapa, natumai utanikumbusha jina lake, lakini goli la mapema kabisa Simba, Che Malone Fondoh anafanya makosa, striker anakuja anachukua mpira anaenda kuconcede goli.
Ilikuwa ni kama Al Hilal Tripoli.
Tripoli, of course, Al Hilal Tripoli.
Ndio.
Hayo yote ni makosa ya Che Malone Fondoh. Sasa yale makosa yamekuwa na mwendelezo kwa upande wa Che Malone. Kwa hiyo kuna muda hata mashabiki wa Simba wenyewe walikuwa wamekosa imani naye kabisa. Unakuta Che Malone Fondoh anagusa mpira, mashabiki wa Simba ni kama moyo unadunda kwamba muda wote Che Malone Fondoh anaweza akapoteza mpira ama anaweza akachoma kwa upande wao. Kwa hiyo kwangu mimi kwa Simba kumpa Che Malone Fondoh mkono wa kwaheri kwa wakati huu, of course walifanya kitu sahihi sana, kwani ukiangalia hivi sasa kuna Rushine ambaye ni ingizo jipya, lakini pia yupo Abdulrazak Hamza kwenye eneo hilo, lakini pia yupo Karaboue Chamou. Kwa hiyo hapo ni Select tu ya mwalimu Fadlu Davids kwamba atamwamini nani, kwamba yupo Abdulrazak Hamza ama atacheza na Kalabu Chamu ama ni Rashini atacheza na Abdulrazak Hamza. Kwa hiyo hapo imekuwa ni consider ya mwalimu Fadlu Davids kwamba aende na nani. Kwa hiyo kuna muda ni kama Simba walikuwa wanaangushwa na Che Malone Fondoh, ama mimi naweza nikatumia kauli kwamba Che Malone Fondoh hakuwatendea haki wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna kitu kama aliwakosea kwa namna ambavyo hili duru la mwisho ama msimu wa mwisho mwisho wa kutamatisha misimu kama ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia kwa namna ambavyo klabu bingwa barani Afrika. Utatazama mechi kama Simba anaruhusu magoli matatu of course dhidi ya Singida Black Stars mashindano ya Nusu finali.
finali.
Unaangalia kwamba mabeki wenyewe, kwamba ulinzi wa Simba nao pia ulikuwa upo imara. Kwa hiyo kuna namna ambavyo Simba wamefanya uamuzi sahihi wa kuachana na Che Malone Fondoh.
Sawa, burudani kabisa. Ulikuwa ni uchambuzi yakinifu juu ya taarifa ya Simba Sports Club kushusha mashine mpya beki wa kati kutokea pale nchini South Africa, lakini pia tumeangazia juu ya kuondoka kwa beki wa kati aliyekuwepo kwenye klabu hiyo, anamzungumzia Che Malone Fondoh. Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread X. Tunapatikana at Cawabe Media. Mpaka wakati mwingine, bye bye.